Now that the referee has gone through the boxes, he's going to call them to the middle of the ring, talk to them, and let this bout begin.
You must obey my command. Protect yourself, okay? Na ujilinde kila wakati. Touch glove.
Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 1.
Bwana, hii ni raundi ya kwanza na ni pambano la raundi 8, Tanzania na Malawi vinacheza hapo. Lakini watu wanasema Bwana Munir, maneno wanaosema marefa ni yale yale tu, obey my command, protect yourself at all time, lakini pia neno la mwisho anawaambiaje?
Naam. Touch gloves.
Touch glove box. Yani ukishajua hayo tu unaweza ukaanzisha pambano. Ni utani kwa watu ambao wanawazungumzia marefari, lakini ni fight tayari imeanza. Hii ni raundi ya kwanza na Pacman ametoka kupoteza. Pacman anataka kuonesha kile ambacho amepanga kukionesha kwa muda mrefu tangu alipocheza na Juma Choki pale viwanja vya Posta, na kwa namna ambavyo kwanza unamfahamu huyu Malawi Yamikani Mtambo mwenye bokta nyeusi na gloves zake za blue.
Ya, kwa upande wa Yamikani Mtambo, mabondia ambao wanatoka katika nchi ya Malawi mara nyingi wamekuwa na asili ya kucheza kwa kupigana zaidi, lakini mpaka sasa ninachokiona kwake naona kuna utofauti. Anajaribu kidogo kucheza kwa kuboksi, kwa kuingia ndani na kutoka, licha ya kwamba bado fight ya mabondia wote wawili bado wanaendelea kusomana, lakini kwa nafasi kubwa mabondia ambao wanatoka Malawi wengi kiasili ni mabondia ambao wanapenda kucheza, ni mabondia ambao wanapenda kucheza kwa kupigana zaidi. Kwa mfano, tumeona mifano mingi sana mabondia ambao washakuja hapa nyumbani raia wa Malawi, kuna Chimwemwe Chiota, Bryson Ngwayani, Hano Kifiri, Chikondi Makawa, ni mabondia ambao walikuja hapa nyumbani, lakini kwa asilimia kubwa wengi wao walikuwa wanacheza mchezo wa kufuata na kupigana zaidi kwa kucheza ndani, lakini huyu ameamua mpaka sasa kucheza kwa kubadilishana ngumi moja moja, kwa kubox, kwa kuingia ndani na kutoka. Ngoja tuangalie atakuja na idea gani au mchezo gani zaidi kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho.
Na kwa upande wa Pacman pia tuangalie namna ambavyo anacheza, lakini pia staili yake ya uchezaji kulingana na mpinzani.
Kwa upande wa Pacman, ubora wake yeye kwanza ni bondia ambaye anatoka katika kundi la outboxer, mabondia ambao wanapenda kucheza kwa kubox, lakini utofauti wake yeye Pacman ni bondia ambaye anapenda kubox kwa kuingia ndani na kutoka. Lakini pia kwa upande wa Pacman ni bondia ambaye ni counter puncher mzuri katika kipengele cha timing counter puncher na bait and switch counter puncher. Kwa hiyo mifumo hiyo miwili yote anaweza kuicheza, na katika sasa kitu ambacho tunachokiona mfumo ambao anautumia katika counter ngumi ni kubait, yani kuweka mtego wa kuingia ndani huku akiwa anaweka mitego ya kupiga ngumi yake ndio ya kupiga ngumi zake za counter. Kwa hiyo anafanya kama anaingia ndani kumbe aingie, ili mradi kwamba mpinzani wake atoe ngumi naye apate kumshambulia kirahisi.
Naam, Pacman amekosa double jab, kwa maana kwamba ngumi mbili ambazo amemkosa mpinzani wake, na Yamikani amekuwa ni mtu mwenye tahadhari sana kwa sababu anajua Nasibu kuna kitu anakiwinda hasa kwa upande wa body punch. Anapiga hooks, kuna double hooks amezikosa. Tazama hata ngumi ya kwanza anaweza akamperemba na jab, lakini ngumi inayofuata unaona anapiga body, anatafuta hapa kati, anapiga cross hapa kati, lakini kuna kitu anakitafuta kwa maana kwamba anataka kulijaribu tumbo la mpinzani. Je, tumbo la maharage ama tumbo la nguna? Raundi ya kwanza katika pambano la raundi 8 tayari imeshatamatika.
End of round number 1. This bout is scheduled for 8 rounds. Its weight class is super featherweight. The ones fighting it out is Nasibu Ramadhani, aka Pacman, in the red corner, wearing his black trunks with white trimmings on the side. And in the blue corner is none other than Yamikani Mtambo, aka Nyondola, all the way from Zomba, Malawi, wearing his black trunks with some white trimmings on the side. Remember that this night has been brought to you by none other than King Class Sports with the sponsorship of Mo. They tell you that they're close to you. Mambo Beach, Tosh Chicago, Dust Feet, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G Trends, Crown TV, to which we are live right now, and Rolling One Pharmacy. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 2.
Raundi ya pili Yamikani Mtambo na Nasibu, na mwamuzi ni huyo Pembe Ndava, mwamuzi wa ngumi kwa muda mrefu akitokea maeneo ya Tandale, CCM kule, jirani kabisa na Tandale hospitali. Nasibu Ramadhani kutoka Uptown Mabibo, Dar es Salaam dhidi ya Yamikani Mtambo kutoka Zomba nchini Malawi. Yamikani ni huyo mwenye gloves za blue pamoja na bukta nyeusi, bado anashambulia kwa kukaa mbali, lakini pia anajitahidi kuficha bodi yake kwa sababu anajua Nasibu anataka kumtekenya sana katika body punch. Nimeona Nasibu yuko busy na body punch, anamjaribu na ngumi ya kichwa, lakini pia punch inayofuatia lazima itakuwa ya kwenda katika kasio kifua, basi itakuwa kwa upande wa tumbo. Yamikani anasema hamna kitu bado, sijaona chochote, lakini pia anajaribu naye mwenyewe kutupa punch, lakini sijaona wote wakifungua kurasa.
Ya, mpaka sasa ni pambano ambalo tayari lishajigawa kwa mabondia wote wawili wameamua kucheza kwa kubox. Mmoja anajaribu kubox kwa kutembea na mwingine anajaribu kubox kwa kuingia ndani na kutoka. Kutokana mpaka fight mpaka sasa, kitu ambacho kilichofanya kilito tofauti, mabondia wote wawili wameamua kucheza kwa kutumia akili, kila mmoja akiamua kupiga ngumi moja moja zenye usahihi. Kwa hiyo hakuna bondia ambaye aliamua kufunguka zaidi, lakini ninachokipenda kwa Nasibu Ramadhani ni bondia ambaye kweli anapiga ngumi moja moja, lakini mara nyingi zinakuwa katika usahihi na silaha yake kubwa zaidi ni body punch ambayo mara nyingi amekuwa akipiga katika tumbo kwa ngumi moja au kuunga katika mfumo wa combination, kitu ambacho kinachomfanya kuwa bora zaidi katika fight hii.
Naam, tayari miili imewaka, damu ishaanza kuchemka, wote sasa wanapanga ngumi, wote wana box, mashabiki wakiendelea kushangilia na hawa wanamuimba Mani. Jab nyingi, yes, jab imefika, lakini Yamikani anasema bado nyepesi, Nasibu anamjaribu na right kidogo, Yamikani bado anaendelea kushangilia wakiita Mani Paki. Na kama unavyojua Nasibu Ramadhani, huyu mwenye glove nyekundu huwa anapenda kwenda na familia yake ulingoni, kwa maana kwamba na mke wake yupo hapa, amekuja kumsapoti mume wake, kwa maana kwamba baba anakandana, bi mkubwa yuko pembeni anashangilia.
Ya, sahihi, wamekuja kumsupport ndugu yao, bondia wao kipenzi katika fight hii ya kimataifa. Lakini hata hivyo Pacman hapa anaiwakilisha Tanzania kutokana kuna mataifa mawili, Malawi na Tanzania. Lakini kitu ambacho nilichomsoma Yamikani Mtambo alishajua kabisa kwamba anacheza bondia ambaye anapenda kubox kwa kuingia ndani na kutoka. Lakini pia Nasibu Ramadhani kitu ambacho kinachompa faida ni kucheza mguu wake wa kulia, yani mguu wa southpaw. Na pindi bondia ambaye anacheza mguu wa southpaw akicheza bondia ambaye anacheza mguu wa orthodox, mguu wake wa kulia unaingia ndani. Ndio maana Yamikani Mtambo ameamua kuja na idea nyingine au mbinu nyingine ya kuhakikisha kwamba mguu wa Nasibu Ramadhani hauingii ndani katika kupiga ngumi zake za body punch, huku akiamua kubox, yani kwa kucheza kwa kutembea na kuleta na kutengeneza nafasi ambayo Nasibu asiweze kumpata kirahisi.
End of round number 2. This bout is scheduled for 8 rounds, whereas in the red corner we have Nasibu, aka Mana Paka Ramadan, fighting against Yamikani Mtambo all the way from Nyondola, all the way from Zomba, Malawi, aka Nyondola. Remember that this night has been brought to you by none other than King Class Sports, with the support of our sponsors that are none other than Mo, Mambo Beach, Tosh Chicago, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G Trends, Crown TV, and Rodiwana Pharmacy. Pambano linaloendelea ni kati ya Nasibu Ramadhani aka Manya Park au Pacman akipambana na Yamikani Mtambo akitokea Zomba, Malawi katika blue corner. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, seconds out of the ring, we are going to round number 3.
Naam, sasa ni raundi ya tatu. Mwamuzi ni Pembe Ndava na Pacman huyo mwenye glove nyekundu Nasibu Ramadhan dhidi ya Yamikani Mtambo mwenye glove za blue na bukta nyeusi kutoka nchini Malawi. Na hii ni raundi ya tatu kama ambavyo nimekwambia na rekodi ambazo nimegea. Yes, Yamikani ameanza kwa kupiga naye body punch, piga right, Nasibu anapiga mbavu, anapiga tumbo, anapiga tumbo tena. Yes, amemkosa na right hook, jaribu tena kwa right. Yes, Yamikani kuna baadhi ya ngumi anaruhusu pengine huenda zikamletea shida kwa baadaye.
Ya, kwa nafasi kubwa amekuwa akiruhusu ngumi nyingi katika mfumo wake wa kutembea. Kitu ambacho kinachompa shida Yamikani ni defense. Kweli anaamua kucheza kwa kuscore kwa kupiga ngumi moja moja, lakini katika nafasi ya kujilinda amekuwa yupo bora sana kutokana na kichwa akichezi, mwili hauchezi na footwork yake, yani katika swala zima la kudefend kutumia footwork ameonekana kutokuwa bora, ameonekana kutokuwa bora licha kwamba anacheza na mguu wake wa nyuma, yani back foot, lakini bado ameonekana haitendei yake ile back foot yake. Lakini kwa upande wa Nasibu Ramadhani ameamua kuipress zaidi fight kwa kucheza ndani, huku akiamua kupiga ngumi zaidi ya moja katika upande wa combination na kuamua kumfungua mpinzani wake apate kutoa ngumi zaidi, akwepe kwa haraka na afanye mashambulizi ya counter, kitu ambacho kinafanya fight kuwa na hamsha hamsha kutokana bondia Nasibu Ramadhani ameamua kuipeleka fight katika ubora wa kupigana zaidi kuliko kuipoza fight kama ambavyo Yamikani Mtambo amekuwa akitaka.
Na kwa nini pengine Yamikani anataka kuipoza fight? Kwa sababu labda raundi ni nyingi, raundi ni 8 na hii ni raundi ya tatu mara yes, kuna uppercut nyingine imefika katika bodi yake. Nasibu anatafuta body punch, anataka kumnyong'onyesha mapema.
Ya, Nasibu kitu ambacho kilichomsaidia ni kuamua kuichangamsha fight, kuipress kwa kuamua kuingia ndani na kupiga ngumi zaidi ya moja katika ustadi. Anaanzia kupiga ngumi kuanzia chini, yani kwenye body punch, alafu anakuja paka juu. Lakini kitu ambacho kinachomnufaisha Nasibu ni ustadi wa kupiga ngumi katika ubora zaidi. Body punch yake kuna muda anapiga katika upande wa mbavu na kuna sehemu anapiga katika liver shot, huku akija juu kwa kumalizia na left hook ambayo kwa upande wa mkono wa kulia imekuwa bora na kwa upande wa mkono wa kushoto imekuwa bora, kitu ambacho kinachompa shida sana Yamikani Mtambo.
Muniri, bado Nasibu anatekenya mbavu, anapiga tumbo, tekenya, amemkosa pia jabu amemkosa. Yamikani aina yake ya uchezaji imekuwa ni moja tangu raundi ya kwanza mpaka raundi ya sasa. Iliali pia Nasibu bado yupo katika target ile ile, anaweza akaanza na light, lakini pia anapiga sana tumbo, anapiga sana mbavu.
Naam. Ya, upigaji wa tumbo kwa Nasibu kwake amekuwa bora sana. Sio tu kwenye fight hii, kwenye fight yake dhidi ya Roland Jafet, kwenye fight yake dhidi ya Juma Choki, amekuwa akipiga ngumi ya design hiyo tena katika ufundi uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo katika swala zima la kupiga body punch, either katika liver shot hadi katika upande wa maini kwake amekuwa bora, sio kitu ambacho cha kubahatisha kwa upande wa Nasibu Ramadhani.
End of round number 3, this bout is scheduled for 8 rounds. Whereas fighting out of the red corner, it's Nasibu Ramadhani, aka Mada Park, with his black and white trimmings on the side under his coach Abdul from Zura. And in the blue corner, it's none other than Yamikani Mtambo, aka Nyondoa, all the way from Zomba, Malawi, wearing his black and white trimmings on the side. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. This is round number 4.
Naam, ni raundi ya nne katika zile raundi 8. Nasibu amekuja na mfumo wa kuinua gadi yake. Kuna muda alikuwa akicheza half guard. Tazama ambavyo amebadilika. Anajua Yamikani panchi zake nyingi sasa hivi zinalenga kichwa. Katika raundi ya kwanza mpaka ya tatu gadi yake alikuwa akicheza half guard, mkono mmoja chini, mkono mmoja ukiwa umebaki kwenye kujilinda.
Naam. Ya, huo ni mfumo ambao yeye huwaga anautumiaga sana katika kukaunti ngumi. Nimesema Nasibu Ramadhani bondia ambaye ni fundi katika mfumo wa staili ndogo ya counter puncher katika kipengele cha bait and switch. Bait and switch ni mfumo ambao unavizia au kuweka mtego, kwa maana katika staili yenyewe inajieleza kwamba ni bait. Bait maana yake ni chambo. Unashusha mikono chini mradi mpinzani apate kutoa ngumi, pindi anapotoa unakwepa kwa haraka na wewe unamwahi katika kupiga ngumi. Kwa hiyo ndio maana Nasibu Ramadhani alishusha mikono chini kwa ajili ya kumfanya mpinzani wake aingie katika mtego wake wa kupiga ngumi za counter.
Yes, Yamikani ana relax. Naam. Zote panchi zote zimepita ndiko siko. Amemjaribu pia kwa jabu, piga tena. Bodi ya Yamikani inaruhusu ngumi kulinganisha na kichwa ambavyo anavyokificha. Bodi yake inaruhusu ngumi na Nasibu kuna kitu anatafuta, anataka kuanza na right, lakini yes, anataka kupiga body punch Yamikani pia kwa upande wa Nasibu imekataa.
Pambano la raundi 8 na hapa ni Mambo Beach. Yes, jabu imefika, right imefika hapa kati, jabu hapa kati imefika. Hapa ni Mambo Beach Kawe, Dar es Salaam. Main card ni kwa upande wa bondia King Classic Ibrahim Class dhidi ya Simphiwe Vyeteka kutoka Afrika Kusini. Amemkosa tena cross left Yamikani. Jabu yake Yamikani anashindwa kuitumia.
Naam. Ya, jabu yake anashindwa kuitumia. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mabondia wengi ambao wanatoka katika nchi ya Malawi kiasili ni mabondia ambao wanapenda kufuata na kupigana, lakini kwa upande wa Yamikani amekuja na kitu cha tofauti katika mfumo huu wa kubox, kitu ambacho kwangu mimi binafsi na jinsi ambavyo ninavyofuatilia ngumi tumeona utofauti mkubwa sana katika fight hii.
Yamikani amekaa na anajitahidi kujiinua. Mwamuzi anamfuata Pembe Nava, anampa maelekezo, lakini pia Yamikani anaonekana bado yuko na imani ya kuendelea, lakini pia bado anamhitaji, na ilikuwa ameteleza.
Ya, alikuwa ameteleza. Hakuhesabu kama knockdown. Ya.
Nasibu amemweka kwenye kona, lakini Yamikani taratibu anatoka. Right hapa kati pia imemkosa Yamikani Mtambo. Right imefika, jab imefika, right zote zimefika hewa. Tazama uwezo mzuri wa Pacman wa kuweza kukwepa, lakini pia ana uwezo mzuri wa kupanga mashambulizi. Ngumi tatu zimepita hewani hapo. Ya nne hiyo, ya tano hiyo, zote zimepita hewani.
Ya, kwa upande wa Nasibu Ramadhani, kwa mabondia wengi hapa nchini ni bondia ambaye anaweza kujilinda kwa kutumia kichwa tu. Yaani hicho kitu kwake amejaliwa kwa upande wa Nasibu Ramadhani kushinda mabondia wengine licha kwamba wengine wanafuata nyayo zake.
End of round number 4 for the bout is scheduled for 8 rounds. The weight class is none other than super feather. Fighting it out in the blue, I mean red corner, it's Nasibu Ramadhani fighting against Yamikani Mtambo all the way from Zomba, Malawi. Our sponsors for the night are none other than Mo, who touch your lives. Lakini tunao pia Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's Trends, Crown TV, and Robbie One Pharmacy. We do have with us our guest of honor, His Excellency Mahmoud Thabit Kombo, the Minister for International Affairs. Seconds out of the ring, round number 5.
Hii ni raundi ya 5 na katika pambano la raundi 8 mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tayari yupo hapa anashuhudia pambano la Nasibu Ramadhani dhidi ya Yamikani Mtambo kutoka nchini Malawi, lakini pia anasubiri main card ya King Classic Ibrahim Class mwenyewe mtoto wa Master Kinyogori dhidi ya Simphiwe Vyeteka kutoka Afrika Kusini. Na huyu anayeanza kwa mashambulizi ni Yamikani Mtambo. Piga jab, piga right, zote zinaishia kwenye board, lakini pia vile vile Nasibu anapiga combination nazo zinaishia kwenye guard, piga na jab nyingine, piga right, zinaishia kwenye board. Bado Nasibu kainua guard, lakini bado kwa namna ambavyo anacheza mguu wake bado ameweka ndani ya Yamikani Mtambo kuzuia right ya Nasibu, kwa sababu Nasibu yeye anacheza southpaw.
Ya, kwa sasa katika raundi hii Nasibu amekuja katika mpango mwingine ambao ni tofauti. Mwangalie Nasibu mguu wake wa mbele ameamua kubadilisha kutoka southpaw kuja orthodox, kwa maana kwa sasa Nasibu anacheza mguu wa kushoto licha kwamba naona anajaribu kuchanganya. Kuna muda anaingia na mguu wa kulia, kuna muda anaingia mguu wa kushoto, ili mradi kwamba aweze kumteming mpinzani wake katika ngumi zake hatari zaidi za imradi aweze kumteming mpinzani wake hatari katika zaidi katika ngumi zake za mashambulizi. Kwa hiyo Nasibu ameleta tofauti. Kuna muda alianza na southpaw, sasa hivi amebadilika amekuja katika upande wa orthodox.
Naam, yes, ametoka kwenye mtego Yamikani Mtambo, na kwa anavyoonekana Nasibu anacheza kwa kuchanganya miguu yote.
Yeah.
Sasa amerudi kwenye southpaw, lakini kuna muda alikuwa akicheza kama orthodox, na hii yote kwa ajili ya kuweza kumchanganya mpinzani, lakini pia kwa sababu inaonekana Yamikani amestukia baadhi ya mitego ya mpinzani wake Nasibu Ramadhani kulingana na namna ambavyo anacheza, lakini pia hata namna ambavyo ngumi zinavyofika katika bodi yake.
Naam. Yeah. Naam.
Tazama baadhi ya ngumi mbili tatu zimefika, lakini bado hazikuonyesha madhara. Na vipi ingekuwa katika ile staili ambayo ameanza nayo Nasibu?
Kwa upande wa Nasibu naona bado anaendelea kubadilika. Alikuja na mpango wa orthodox kutanguliza mguu wa kushoto mbele, lakini bado naona Yamikani Mtambo ameweza kumshtukia mpango wake huo. Lakini kwa sasa amerudi katika upande wa southpaw ule ule ambao alioanza nao katika raundi za mwanzo. Kwa hiyo Nasibu amekuwa akibadilika ili mradi kwamba aweze kumtiming mpinzani wake katika kupiga ngumi zake hatari. Lakini kitu ambacho anachokitaka Nasibu ni kupiga ngumi zaidi ya moja, kwa kuanza chini kuja juu, kitu ambacho anachokitaka yeye kwa upande wake. Lakini kitu ambacho pia nimefarijika kuona mkongo huyu ambaye ameshacheza mapambano mengi kuadapt kucheza miguu yote miwili, na kitaalam mabondia ambao wanaweza kucheza stance zote mbili, yani upande wa orthodox na southpaw tunaoita switch hitter, kitu ambacho yeye pia ameweza kukibageni katika kucheza katika namna mbili za uchezaji. Katika upande wa orthodox anaweza na southpaw anaweza. Kwa hiyo kwa sasa Nasibu Ramadhani ni switch hitter katika upande wa kucheza miguu yote miwili.
Hii ni raundi ya 5 na zimesalia sekunde kuweza kutamatisha. Right imefika na raundi ya 5 imetamatika, tunakwenda mapumziko.
And round number 5 for the bout that is scheduled for 8 rounds between Nasib Ramadan, who is in the red corner, fighting against Yamikani Mtambo in the blue corner. Our sponsors for this night are none other than Mo. We do also have with us Mambo Beach, To Chicago, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's and Trends, Crown TV, to which we are live right now, and Robi One Pharmacy. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. This is round number 6.
Naam, hii ni raundi ya 6 na zimesalia raundi 2. Jabu imefika, jabu moja imefika nzuri sana ya Nasibu kwenda kwa Yamikani, na Yamikani anajaribu kujibu lakini bado kuna kiwango anashindwa kufikia. Ana kimo kizuri, ni mrefu, anaweza akamweka mbali Nasibu, lakini Nasibu anacheza kwa kuingia, anamfika sana.
Kwa upande wa Yamikani Mtambo, kitu ambacho anachoshindwa kuonesha ubora wake katika mchezo wa kubox ni kutumia jabu yake vizuri na kuweka mitego ya counter, kitu ambacho kinachompa shida. Lakini katika nyanja kubwa ya kukaunti ngumi amekutana bondia ambaye ni fundi pia katika upande wa kukaunti ngumi. Aidha kitoa jabu ni rahisi Nasibu kutokana na ubora aliokuwa nao wa kukaunti ngumi kuingia ndani kwa kupiga aidha body punch au kuunga ngumi zaidi ya moja kuanzia juu, kuanzia chini kwenye mbavu kuja paka juu. Kwa hiyo kweli Yamikani anajaribu kutumia jabu yake na kuweka mitego ya counter, lakini amekutana dhidi ya bondia mzuri zaidi katika kukaunti ngumi. Ndio kitu ambacho kinachompa shida Yamikani Mtambo, raia huyu kutoka Malawi.
Na kwa fight ambavyo unavyoitazama, kuna unaiona knockout hapa au Yamikani amekuwa mgumu, Nasibu amekuwa mgumu?
Kwa upande wa knockout, kwa upande wa KO moja kwa moja, kwa upande wangu sioni. Labda bondia yoyote kati ya hao wawili labda aache mwenyewe binafsi, tuseme kwamba kwa upande wa technical knockout inaweza ikatokea, lakini kisa hii kile knockout yenyewe pure kabisa KO sioni, kutokana na bondia wote wawili hawana kusema kwamba wana nguvu za kutisha katika mikono yao, na hapa bondia wote wawili hatusijamuona ambaye ni knockout artist, yani bondia ambaye anaweza kumaliza pambano katika ubora wa kumaliza kwa upande wa KO. Kwa hiyo ni bondia ambao wana score tu, wanapigana ngumi moja moja huku akiweka mitego, lakini katika upande wa knockout bado sijaona bondia ambaye anaweza kumpiga mwenzake knockout ambayo ile ya kulala moja kwa moja, ile ya kulala moja kwa moja, labda technical knockout bondia tu aache mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakiona.
Yamikani Mtambo kutoka nchini Malawi dhidi ya Nasibu Ramadhani kutoka nchini Tanzania. Main card yetu ni King Class dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini Simphiwe Vyeteka, na mgeni rasmi tayari yuko hapa ndani ya ukumbi, anaitwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo. Yeye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunaye hapa anashuhudia ngumi, na ni jambo la kuvutia kuona namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea Kusapoti na kuunga mkono mchezo wa masumbwi kama ilivyo michezo mingine. Na mara ya mwisho kiongozi mkubwa kutoka ngazi za juu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifika katika knockout ya mama msimu wa pili pale tarehe 26 katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Na leo tunamwona pia waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki naye akiwepo hapa katika kushuhudia mchezo huu wa ngumi, kitu ambacho kinavutia kuonesha kwamba serikali inatambua juhudi za vijana ambao wanatafuta riziki kupitia mchezo wa ngumi.
And round number 6, mwisho wa raundi ya sita wanapambana ni Nasibu Ramadhani katika kona nyekundu, aka Mad Park, akiwa amevalia trunks zake nyeusi na rangi nyeupe pamoja na nyekundu kwa pembeni. Na katika kona ya bluu ni Yamikani Mtambo kutokea kule Zomba, Malawi, aka Nyondola, yeye akiwa amevalia trunks zake nyeusi na rangi nyeupe kwa pembeni. Kumbuka pambano hili ni pambano la raundi 8 ambapo tunaenda kuitafuta sasa raundi inayokuja. Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na Mo, wanakwambia tunagusa maisha yako, lakini vile vile tuko nao sio wengine bali ni Mambo Beach, bila kusahau Tosh Chicago, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's Trends, Cloud TV pamoja na Robi One Pharmacy. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We're going to round number 7.
Raundi ya saba, mwamuzi Pembe Ndava anawaita kati baada ya kengele kugongwa na Nasibu Ramadhani huyu mwenye glove nyekundu na bukta nyeusi yenye michirizi meupe ambayo imeandikwa na Nasibu kabisa, lakini pia mwenzake Yamikani Mtambo mwenye bukta nyeusi mwenye glove za blue. Piga body punch vizuri, anaingia, anapanga ngumi, anajaribu kumshambulia, anatafuta body, piga kichwa, amemkosa hapa wakati moja, lakini bado Yamikani anaendelea kusogea mbali na kumweka mbali mpinzani kulingana na kimo chake, lakini pia ameendelea kutembea. Nasibu anamkatia lingi na mayowe yamekuwa mengi, watu wanasema pengine Yamikani anaikwepa TKO, anakwepa, kwa hiyo anataka kumaliza fight.
Ya kabisa, ndio kitu ambacho anachokifanya. Kitu ambacho anachokifanya Yamikani ni kujaribu kubox sasa hivi kwa kutembea zaidi, ili mradi aweze kupata, ili mradi kwamba aweze kutumia nafasi ya mikono yake ambayo ni mirefu kwa kupiga ngumi ambazo ni moja moja zenye usahihi, ili mradi kwamba mpinzani wake Nasibu Ramadhani asipate kumsogelea kiurahisi. Kutokana na Nasibu akimsogelea kirahisi Yamikani, ndo hapo anapopata nafasi ya kupiga ngumi za body punch ambazo naunga kuanzia kwenye mbavu kuja juu. Ndio kitu ambacho alichokishtukia kwa upande wa Yamikani Mtambo katika kuboksi kwake.
Naam, Munir Nadiri huyo kwa upande wa uchambuzi anatupa uchambuzi yakinifu kulingana na kile ambacho kinachoendelea. Nasibu bado yupo katika gadi, Yamikani anashambulia, amekosa. Nasibu anasikitika, amekosa left hook moja matata, anajaribu kuanza na mbavu changa, anapiga uppercut, anapiga cross right, lakini bado na ilikuwa ni uppercut right ile. Amemkosa Yamikani, lakini bado Yamikani amekuwa ni bondia mjanja sana. Anapoona hapa siwezi kurusha ngumi, hapa siwezi kuhimili, anasogea, anatoka katika eneo ambalo Nasibu amemweka. Nasibu anacheza kwa namna kama amemweka kwenye chumba mpinzani, lakini Yamikani pia anaustukia huu mtego, anaondoka katika eneo ambalo amewekwa.
Kwa nafasi kubwa ndo kitu ambacho kinachompa shida Yamikani Mtambo, kutokana amejaribu kufanya nyanja nyingi sana za kubox, kwa na box kuanzia mbali kwa kupiga jabu, lakini Nasibu anajaribu kuicounter jabu yake vizuri kwa kuingia ndani na kufanya mashambulizi yenye kasi, kitu ambacho amekuwa akinufaika zaidi Nasibu Ramadhani. Lakini kwa sasa Nasibu anachokifanya ni kuharibu mipango ya Yamikani Mtambo ya kupanga ngumi, ya kupiga ngumi moja moja, na kuamua kuvuruga mipango yake hiyo ya kupiga ngumi moja moja, na yeye kuingia na kupiga ngumi zaidi ya moja, kitu ambacho kinachomfanya Yamikani kutoka katika mfumo wake halisi wa kuboksi na kuamua muda mwingine kubadilishana ngumi dhidi ya Nasibu Ramadhani, kitu ambacho kinampa shida yeye katika nafasi kubwa.
Naam, Munir Nadir anatupitisha kwenye uchambuzi kama ambavyo kile kinachoendelea. Jab imefika, right imefika, piga body, lakini ameweka guard full guard kibanda. Yamikani Mtambo anaonekana bondia ambaye anavumilia ngumi, bondia ambaye ana endurance ya kutosha na hana mapambano mengi, lakini kwa uzoefu ambao alikuwa nao mpaka sasa Nasibu ameamua kumtrotia, anaona kama anamchezaji. Right imefika nzuri, imemkosa, lakini yes, fight raundi ya saba imemalizika na imesalia raundi ya 8.
And round number 7 for the bout that is scheduled for 8 rounds. Whereas fighting out of the red corner, it's Nasibu Mwanapapu Ramadan from Tanzania, representing Faye Heroes Gym under Abdul Azuma. And in the blue corner, it's none other than Yamikani Mtambo, all the way from Zomba, Malawi, aka Nyondola. He's wearing his black trunks with white trimmings on the side.
Naona katika kona ya Nasibu namuona Saidi Chino the Bulldog hapo. Nasibu anaongea na Saidi Chino akimpa maelekezo, bwana huyu mwepesi, jaribu kushambulia, jaribu kuweka gadi vizuri, na huu ni upendo ulioje.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 8, which is the final round.
Saidi Chino huyo anarudi katika sehemu yake aliyokaa, na ni upendo ulioje kwa mabondia wa Kitanzania.
Raundi ya nane na ya mwisho.
Inapotokea fight ambayo ya kimataifa, ni fight ambayo inakutanisha mataifa mbalimbali, basi huwa wanapeana maelekezo na sapoti ya kutosha. Kitu kama hichi pia kinaongeza thamani ya upendo kwa mabondia. Munir.
Ya, kwa nafasi kubwa thamani inaongezeka, wanaonyesha kwamba jinsi gani katika mapambano ya kimataifa wako pamoja, lakini kama watacheza wenyewe kwa wenyewe ndipo watakapoweza kuweka ile ligi yao ya kiuchezaji. Lakini katika nafasi hii, hii ni pambano la kimataifa. Mmoja ni bondia kutoka Tanzania ambaye ni wa kwetu, lakini bondia mwingine ni raia kutoka Malawi. Kwa hiyo kumsupport bondia Mtanzania wa nyumbani sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na kinajenga hamasa kubwa sana kwa mabondia.
Nasibu amebadilika, amemweka kwenye target, piga right nyingine imefika, piga jebu imefika. Naam, endurance ya Mtambo bado ni nzuri, anapiga jebu kwa upande wa body punch amekosa, lakini pia imefika nyingine hapa kati, imefika right nyingine, piga jab nyingine. Yes, Nasibu ni wakati wake wa kuweza kufanya maja, piga jab, piga right nyingine. Yamikani anashambulia, akipiga Nasibu inakuwa ina madhara, lakini yeye akipiga inakuwa kama amekamilisha idadi. Tazama Yamikani anapomkalia mbali. Mashabiki wanaimba gusa achia twende kwao. Hawa ni mashabiki wa timu ya Yanga, kwa sababu ni wimbo ambao Yanga sasa hivi wanautumia. Nasikia gusa achia twende kwao. Hapa kati right imefika. Piga body vizuri. Sikiliza mashabiki kidogo kwa mbali. Kwa mbali mashabiki wakiendelea kuimba gusa achia twende kwao, yani kama lile pira la Sead Ramovic, kocha wa Yanga, na miongoni mwa kauli za kuanikiza ushindi ambazo zimeanzishwa na mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Na tazama Nasibu ambavyo apiga jab vizuri, anapiga bodi, bado yupo busy na bodi ya Yamikani Mtambo, japokuwa anapiga kichwani, lakini analitafuta sana bodi. Na hii ni dakika ya pili sasa inaingia, na inakuwa imesalia dakika moja katika zile raundi 8, na hii ni raundi ya 8 na imesalia dakika moja katika dakika 3 za raundi ya mwisho. Yamikani ameonekana kama tanki lake limetoboka, akipiga jab inakuwa nyepesi. Pokea right nyingine vizuri usoni kutoka kwa Nasibu. Anasogea pembe ndava. Mwamuzi wa mchezo huu bado anaendelea kuhakikisha pambano linakwenda katika sheria na taratibu husika. Yamikani anapokea ngumi lakini anakataa. Piga jab nyingine hapa kati. Nasibu amechanganya, Nasibu amechanganya Yamikani, anajiwekea kibanda. Nasibu amechanganya, Yamikani anasema mchuzi umeanza kutoka katika pua ya Yamikani. Raundi ya mwisho amepokea jab nyingine. Yamikani ameanza kuvuja, Yamikani ameanza kuvuja damu, lakini anaonekana kuwa na uvumilivu wa kutosha wa ngumi, na Nasibu ameendelea kumchangamkia, na watu wanakuambia changamkia fursa, pengine penye nia wewe penyeza rupia, inaweza likatokea ajabu. Yamikani anacheza open guard, mikono yote iko chini na fight imemalizika, raundi 8 zimemalizika.
End of the bout, mwisho wa mapambano.
Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Munir Nadir. Bado tunaendelea kuletea matangazo mubashara kupitia Crown TV. Main card yetu kwa usiku wa leo anacheza King Classic IBRAHIM Class dhidi ya Simpiwe Vyateka kutoka nchini Afrika Kusini, na mashabiki wameendelea kuwa kwa wingi. Cosmas Cheka, mweka hazina huyo mwenye t-shirt ya rangi ya udongo, mweka hazina wa chama cha mabondia nchini Tanzania na kiongozi pia wa chama cha mabondia, akiendelea kuhakikisha utaratibu wote unafanyika vizuri na unafuatwa kwa upande wa mabondia kupanda kwa wakati, lakini pia vile vile kuendelea kuonesha nidhamu ya mchezo pindo hapo nje na ndani ya ulingo. Munir, tathmini yako ya fight hii?
Fight ilikuwa bora sana. Mabondia wote wawili wameonyesha kile walichokuwa nacho. Kwa upande wa Yamikani Mtambo alikuja na mkakati maalum wa kumkabili Nasibu Ramadhani kwa kutumia urefu wake, kwa kucheza mfumo wa kubox, lakini kwa Nasibu Ramadhani pia amekuja na mbinu za namna yake katika uchezaji wake wa kubox, lakini pia alikuwa anatumia staili ndogo ya counter punch katika ukaunti ngumi katika mfumo wa bait and switch, lakini pia alikuwa anafanya mashambulizi ya kuvizia ya counter punching katika ngumi ambazo alizokuwa akizipiga Yamikani Mtambo. Aidha piga jabu, anakwepa kwa haraka, anaingia ndani na combination, kitu ambacho kilichomfanya kuwa bora. Usahihi wa ngumi za Nasibu Ramadhani umekuwa bora siku zote, sana sana katika ngumi zake za body shot, anapiga kwenye mbavu, kwenye maini, kitu ambacho kilichomfanya mpinzani wake astruggle. Lakini fight hii Nasibu amekuwa bora katika kukaunta ngumi na amefanya hivyo katika ubora mkubwa sana.
Wamejipitisha na mwaga jebo.
Nikisema mfalme nisikie. Mfalme! Mfalme! Kwanza tupige makofi mabondia haya kwa kazi nzuri inayoonyesha katika raundi zote hizo nane. A big hand for the boxers for a good show that they've done for the 8 rounds. I do have the judges' decisions with me in my hand. I'm not going to read them out as follows. Judge number 1 scored 80-72. Judge number 2 scored 80-72. Judge number 3 scored 79-71. Hence, this one is a unanimous decision. Your winner from the red corner, Mara Park Masade Ramadan.
Namba Nasibu Ramadhani ameshinda kwa unanimous decision na ameweza kujizolea pointi kutoka kwa majaji wote watatu dhidi ya Yamikani Mtambo, na ameweza kurudi katika ubora, na ameweza kuweza kupata ushindi toka mara ya mwisho alipopoteza dhidi ya Juma Choki, lakini pia.